Zoya, we Zoya.
Nini bwana? Wewe si ulisema leo unanisaidia kazi?
Amna bwana, ni kaka Pascal ndo anakuita.
Mwambie aende. Kwani anataka nini?
Twende bana ukamsikilize. Basi mimi naenda kumwambia unakuja.
Kwani hapa umekuja kuniona mimi au kumuona mzee wako?
Leo nimekuja kwa ajili yako. Na ni wewe ndiye ambaye nimekuja kumuona. Vipi, uko poa?
Niko poa. Haya, sema shida yako.
Nilikuwa nimekuletea hii zawadi. Ni kwa ajili yako, naomba ipokee.
Hiyo zawadi mimi siitaki. Ni bora ukampelekea mke wako. Pasa, mimi na wewe haiwezekani hata ukifanya nini. Cha kufanya tu ni bora urudi kwa mke wako kabla hujachelewa. Wanasemaga majuto ni mjukuu.
Zoya, mimi na Hanifa mapenzi yetu yalishaisha muda mrefu sana. Tumeshaachana. Na ndio maana niko hapa najaribu kutengeneza ukurasa mpya wa mapenzi kati yangu mimi na wewe.
Kiupande wangu sina huo muda wa mapenzi. Na kusisitiza tena, rudi kwa mke wako na kwa muombe msamaha. La sivyo utakuja kujuta pindi ukiujua ukweli.
Ukweli? Ni ukweli upi unaozungumzia?
Alichoniambia mganga si ndio hiki kabisa. Awe mzee alafu ana kipara. Si ndio huyu hapa huyu? Huyu anafaa kabisa kwa matumizi huyu. Ah, kesho kazi yangu mapema tu inaanza. Oh, kumbe anakaa hapa. Ah, imeisha. Hii mission kesho mapema tunaianza.
Wow.
Wewe zama siku
Da, kitambo.
Yani ni kitambo sana toka tulivyomaliza shule ndo tunakutana leo.
Sikutegemea kama naweza nikakutana na wewe tena Dar es Salaam toka tulivyoachana shule.
Mimi mbona nipo hapa Dar muda mrefu sana.
Kweli nimeamini milima haikutani, binadamu tunakutana.
Umeona eh? Yaani umebadilika, umekuwa mkubwa.
Anifa, unafanya nini hapa na huyu?
We vipi? Unaniuliza hivyo ukiwa kama nani? Unakuta watu hapo kwenye maongezi yao, unaingilia kati. Hatukujui.
Ina maana leo wewe unijui mimi? Leo umenisahau mimi? Hujui mimi ni nani?
Vipi, unamfahamu kwani?
Hawa ndo wale matapeli wa mjini. Tega, twende ukapajue nyumbani.
Anifa. Anifa. Ah. This is too much. No.
Profesa, mke wangu ameondoka nyumbani. Naomba nisaidie kama siku ile hawezi kurudi.
Ulimpa ahadi zisizotimia kuhusu nyumba. Jambo la pili, Chito unamchukulia poa kwenye hela ambayo unayomdai. Ndio maana hata yeye mwenyewe pia anakuchukulia poa.
Chite nimempa wiki moja tu hawezi kunimalizia pesa yangu. Lakini tuache swala la Chite, hebu nisaidie kurudi kwa mke wangu Mariamu. Afu swala la Chite nitalifanyia mkazo.
Hilo swala la kurudi, maamuzi anayo mkeo Mariam. Arudi ama asirudi, mimi sina msaada juu ya hilo.
Hivi Zoe, kwa nini hujataka kupokea zawadi ya Kaka Pascal na hali ya kuwa mwenzako umetoka huko kote kwa ajili yako?
Yeye hana sifa za mwanamume ninayemtaka. Anakurupuka tu na kufanya maamuzi bila hata kujua ukweli wa mambo. Yeye alishindwa kumwamini mwanamke aliyemhangaikia kipindi anataka kufanya kitoweo. Vipi kuhusu mimi huko mbeleni? Anaweza akaniamini?
Lakini
Acha kuongelea wenzako. Nilikwambia kuhusu huyu bwana kuwa naye makini, ila naona umeamua kufumbia macho maneno yangu. Ila kitakacho kukuta usije ukanilaumu.
mbona unanitisha hivi kuhusu Uchu?
Wewe ni mtu mzima, hivyo siwezi kukufanyia maamuzi.
Oa, yule mchumba pisi mjomba wangu.
Wewe mtoto kanyoka hivi. Wewe mwenyewe si unajua mimi mishe zangu. Sijawahi kutoa boko mwanao. Au wewe unasemaje?
Ah kabisa, afu mjomba wangu sikupingi hata kidogo. Afu muona hiyo siku hiyo, mimi ndo nitaanza kwenye bodo mshikaji wangu. Nechalali.
Huu moto.
Kwanza mwanangu siku hiyo, mimi ndo nitaanza pale, afu nitakuwa nitapiga zangu ile kabla yote lazima kama yeye tukinusu, sasa unajua tena. Oa. Vipi sasa mwanetu? Mbona kama hivyo yani unatupita kama utuoni? Umetulia tinted, si ndio? Kati kenye kitaa chako.
Oya, afu sikiza wewe mdwanzi. Acha kubabaika na utumbo hao. Kumbuka si ndo nao na si ndo tutakao kuzika. Sio hao vyura wanaotamba tamba nao. Wewe boya ni mtoto.
Oa, mbona mnachamba kila siku auni? Sema nini? Mimi dakika za mwisho nimekuja skani pale mmenitimua. Alafu sasa hivi mnaleta tantalila kibao. Sema nini? Chukueni 50 zenu acheni na mimi.
Baby bwana tuondoke, achana nao wavuta bangi.
Ah? Au sio? Kwa hiyo sio afuta bange mwanetu. Itawala.
Afu muona sasa? Muona sasa? Sisi tunasema bai oda. Sisi wavuta bange. Afu sisi tunaambiwa wavuta bange, huyu bwana wenyewe wavuta bange. Itawala, labda wavuta kamba. Sema nini? Mwambie basi aende kuvuta gari lipo kwenye tope pale.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor.
Mbona umesimama hapa? Ina maana hujui funguo ninapoweka?
Nisimame hapa hata nikiingia ndani, vyote ni sawa tu, so hakuna haja ya kuingia ndani.
Unajua profesa, sasa hivi nitaka nioe. Nishachoka kulala peke yangu. Naona umri unakwenda tu. Wenzangu wengi wanawake na watoto sasa hivi.
Kama umeamua kuoa, hilo ni jambo la heri sana. Nikupongeze Bwana Panjwan, kwa sababu ukioa pia unakuwa umetimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuhalalisha kuja kuyafanya.
Hasa kama jambo la heri, mbona hujaoa mpaka sasa hivi? Umalaya tu.
Mimi nikwambie tu, kazi yangu mimi na kuoa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo nataka kuniambia hujawahi kufanya, yaani upo sealed.
Kuwahi nini? Ndo nini?
Acha kujifanya hujui bwana. Usijifanye mtoto, mimi ni mtu mzima. Kwa ushawahi.
Bado.
Umewahi bwana, niambie simwambii mtu.
Nimesema bado, hakuna haja ya kunifosi.
Na sunna je?
Suna tayari, kwa sababu kila mwanaume lazima apate suna.
Kama sunna umewahi, basi na huko lazima umewahi.
Bado.
Haya. Ipo siku nitakufuma tu.
Haya, kuna nini tena mganga mapenzi? Maana nimekuta missed call zaidi ya 5. Nikajua kutakuwa na jambo la umuhimu tu hapa.
Wala hata hakuna shida. Nilikuwa nimekumisi tu, nitaka nikusalimie.
Unanimisije mimi mwanaume mwenzio? Hivi una akili kweli? Kwa hiyo umenitoa kote kwa sababu huu ujinga, si ndio?
Jamani, wanasema siku zote mteja ni mfalme. Kwa hiyo mimi nimekosea kukujulia hali?
Hivi nyinyi waganga wa 2000 mna matatizo gani? Mna utindio wa ubongo au? Shenzi kabisa.
Hichi kipigo kilikuwa kikali kweli. Vipi, bado unaumwa tukupeleke hospitali?
Unamaanisha nini kusema kipigo? Ina maana mjomba amepigwa?
Aka, sijataja mtu.
Afue mtoto wewe. Hivi kidomo chako kina nini? Nikienda huku upo, nikirudi huku upo. Hebu punguza uombe wako. Nitakuja kuketa hicho kidomo chako hicho.
Taratibu basi. Mtu mwenyewe bado unaumwa. Haya, sisi tunaenda sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji ya ndani.
Hebu niondokeni hapa. Nendeni.
Ila kama unaumwa useme, maana mficha maradhi kifo humuumbua.
Hiki kinataka kunipanda kichwani, lakini itabidi nikufanyie maarifa. Ipo siku.
Chumba wangu. Mambo.
Poa mzima?
Uko poa?
Niko poa. Mambo shem?
Kakulu shem.
Vipi mamtu? Safari ya wapi?
Naenda zangu sokoni kununua mazagazaga.
Ah, malota fulani hivi ya kupika au sio?
Oa mwamu. Naona kuna shomboti. Afu ikiona ni shomboti imenyooka vibaya, ukiona mpaka 45 nimeshindwa kukaza, basi ujue ile force basi nijione watu kati ya watu duniani. Basi unajua mzee wa kunusa, force ni nuse basi.
Shemeji yangu. Sidhani kama atakubali, maana mtu mwenyewe huyo.
Ah, unajua nini mamtu? Wewe huwezi jua. Sikute pale mwenyewe anatamani kuwa na msela ili apunguze hasira. Kwa hiyo cha kufanya, wewe mpelekee ujumbe ambao mshikaji wangu kakupa. Afu unajua nini? Huyu mimi mwanangu anaitwa Mbuzi 45. Mtu mmoja safi sana yani. Hana makando kando. Mwenyewe dada yako ataenjoy.
Wewe tena unataka umfusie tu mwenzako. Basi sawa, nitajaribu kuongea naye shemeji yangu, usijali.
Force hivi bana mwamu, wa kunusa ni mnuse.
Kwa hiyo mamtu,
Baadaye.
chuchuchu. New target in town. Mtoto kajaa. Wewe jifanya tu na mapenzi ya kitanga. Utakachokuja kukutana nacho utahadisia na wenzio.
Oh. Huu mwendo wa hivi. Oh.
Humu tu.
Simalizii. Oh!
Tuondoke.
Vipi kijana, nikusaidie nini?
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende